Baada ya majadiliano ya kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuchambua na kusahili wagombea ambao wanaomba kushika nafasi za juu za uongozi wa chama cha CHADEMA, John Mrema amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kuweka hadharani nafasi lakini pia majina ya wagombea wa nafasi za juu za uongozi katika chama hiki, huku akisema baraza kuu pia litawapitia kuwapitisha.
Wa mwenyekiti wa chama taifa, waliochukua fomu na kurejesha walikuwa watatu: ndugu Cecily David Mwambe, ndugu Frederick Tluway Sumaye na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Ila hapa napo baada ya kurejesha fomu, ndugu Sumaye tulimsikia kwenye vyombo vya habari akitangaza kujitoa kwenye chama. Sasa kwa sababu chama chetu hakifanyi tu baada ya kusikia matamko, ndio maana bado jina lake mpaka leo lilifika kamati kuu. Hatimaye leo ameiandikia rasmi ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa maandishi kwamba ni kweli amejitoa kwenye chama, na kwa kufanya hivyo maanake amepoteza sifa za kuwa mgombea, kwa sababu ili uwe mgombea lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo leo tumepokea rasmi maandishi yake ya kujitoa kwenye chama, na kwa hiyo akapoteza sifa za kuendelea kuwa mgombea. Kwa hiyo kamati kuu imewateua waende baraza kuu ndugu Cecily David Mwambe na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kugombea uwenyekiti wa chama ngazi ya taifa.
Mrema akatumia nafasi hii kutoa ufafanuzi kwa wagombea ambao hawakuwepo wanaogombea nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini pia namna ambavyo watafanya kampeni zake.
Wako ambao hawakuweza kufika, na niseme tu sio tu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye hakuweza kufika, hata makamu mwenzake Sophia Hebron Mwakagenda yuko Kampala kule Uganda, atafika, anatarajiwa kufika leo jioni hii. Susan Kiwanga hayupo, yuko safarini, kwa hiyo hakuweza kufika, lakini alitoa taarifa. Grace Sindato Kiwelu yuko Kampala kwenye michezo ya wabunge, kwa hiyo naye hakuweza kufika kwenye kikao. Mgombea anapokuwa hajaweza kufika na akatoa sababu, haimzuii kuteuliwa. Kinachofanyika, wasifu wake unasomwa kadiri alivyoujaza kwenye fomu zake yeye mwenyewe. Kuhusu kwamba Tundu Lissu ataombaje kura kwenye mkutano mkuu, utaratibu utafanyika na tunategemea aje aombe kura kwa njia itakayoonekana ni mwafaka, lakini atawaomba wajumbe sasa kura kadiri ambavyo tutaweza kukubaliana, lakini lazima ataomba kura, hilo tuna uhakika nalo.
Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA linatarajiwa kuwa na mkutano mkuu tarehe 19 majira ya saa 3 asubuhi, na tayari wajumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini wameanza kuwasili kwa ajili ya mkutano huu. Na ikumbukwe tu chama hiki kimekuwa na mikutano yake ya ndani, lakini pia kuchagua nafasi mbalimbali za uongozi katika chama takriban majuma mawili sasa. Kutoka jijini Dar es Salaam, Tema Luge Kasuga, Azam News.